Kipindi kilichopita katika Airtel Fursa tuliweza kumwona kijana Upendo kutoka mkoa wa Lindi jinsi alivyoweza kuzawadiwa na Airtel Fursa katika biashara yake ya saloon kutokana na changamoto mbalimbali alizokuwa akizipitia. Na leo hii timu yetu ya Airtel Fursa imesafiri mpaka mkoa wa Kagera ili kuweza kupata wajasiriamali wengine kutoka upande huu wa Tanzania.
Nikusalimu mtazamaji wa Airtel Fursa muda na wakati kama huu. Kipindi hewani ni Airtel Fursa na mimi mtangazaji wako Irene Paul na kukaribisha sana. Kama ilivyo ada yetu, kabla sijaenda mbali, labda nikuelezee kuhusiana na Airtel Fursa. Inalenga kuwasaidia vijana wajasiriamali. Naongelea wale wafanyabiashara ambao wanafanya biashara zinazoendelea, lakini kutokana na changamoto mbalimbali wanashindwa kufikia ndoto zao. Hivyo basi, kupitia Airtel Fursa tunawawezesha vijana hawa kwa kuwashika mkono na nyenzo mbalimbali kupitia Airtel Fursa ili kuweza kuwasaidia wao wafikie ndoto zao. Katika mwaka huu 2016, kati ya mikoa iliyobahatika kutoa wajasiriamali au kuleta maombi kutoka kwa wajasiriamali, Kagera ni moja kati ya mikoa hiyo.
Kagera ni mkoa ambao upo magharibi mwa nchi ya Tanzania. Pia mkoa huo ni mmoja kati ya mikoa inayounda kanda ya Ziwa na ni mkoa unaopakana na nchi tatu za Afrika Mashariki ambayo ni Burundi katika mpaka wa Kabanga, Rwanda katika mpaka wa Rusumo na hali kadhalika Uganda ambayo inapakana nayo kupitia mpaka wa Mtukula. Kagera ni mkoa unaotegemea kilimo kama mikoa mingine mingi ya Tanzania, na idadi kubwa ya watu waishio katika mkoa huo hujihusisha na kilimo kama kilimo cha mahindi, maharage, ndizi na kadhalika. Mkoa huu una idadi kubwa ya vijana ambao hawana kazi, na msimu wa kilimo unapokuwa umeisha, jambo hili husababisha ongezeko la ukosefu wa ajira kwa vijana.
Nikukaribisha rasmi ili tuungane pamoja jue yeye ni nani, ametoka wapi, kwa nini ameandikia Airtel Fursa na kwa nini Airtel Fursa tumshike mkono, kwani lengo letu ni moja tu, kukuwezesha. Karibu sana.
Kutokana na mkoa wa Kagera kuwa na idadi kubwa ya vijana wanaojishughulisha na shughuli mbalimbali za kibiashara, Airtel Fursa ilipokea maombi mengi kutoka mkoa huu, na hivyo basi jopo letu la washauri liliweza kukaa chini na kuchambua maombi hayo.
Yaani huu ni mfano mzuri sana kwamba
Mm.
kijana ambaye ameona kwamba okay, ndio labda ninatengeneza kitu, anafanya biashara ya uvuvi na wenzake wawili, lakini kwa sababu wamekodisha vifaa vingi, mtumbwi na vifaa vingi kwa mtu mwingine, wanaona hata kama tunatengeneza hela ya maana nyingi ya hela ambayo tunaipata tunaenda kumwachia mtu mwingine.
Mm. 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 Kweli.
Kwa hiyo nimependa kwamba wameona hiyo ni changamoto. Mtu mwingine akisema sasa ndio maisha tufanyeje?
Mm. Mm.
Lakini ameona ni changamoto, nataka atoke hapa.
Mm. Mm.
Sijui wewe umeonaje?
Modesto alichoongelea ni ukweli kwa sababu kwanza kuwa jirani tu na ziwa au bahari ni fursa, ni fursa kubwa ambapo unatoa mboga.
Kubwa tayari.
Mboga ni mtu yote anakula.
10,000.
Nimeangalia hapa amesema kwamba alikuwa na pesa kidogo ambazo alinunua ndoano na timba.
10,000.
Natamani watu wangekuwa najua ukiongelea hapa ndoano na timba ni nini, ambapo vile vitu ndo alianzia, ina maana samaki mmoja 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 anajaza kikapu anapeleka sokoni. Lakini wengine wangedhani mimi nahitaji kuwa narudi kwa siku na magunia ya samaki kwa mfano. Lakini siku zote mwanzo ni mgumu, na ndio baada yeye kaanza hivi. Lakini kafika akapata wazo, yeye yule kijana amekuwa ni mwaminifu, kafika kakodishwa. Kakodishwa na watu ambao walikuwa wana mitumbwi, akaanza sasa kufanya biashara. Na yeye katika kukodishwa, unafahamu biashara ya uvuvi huwezi kuingia peke yako ukalichukua ile mtumbwi ukaanza kupiga kasia na nini na nini.
Kutoka maelezo haya ni kwamba alikuwa anapenda shughuli ya uvuvi, akaenda kwa wavuvi akawafanyia shughuli, akanapata pesa, napata pesa, napata pesa. Sasa baada ya muda akapata za kutosha, yeye mwenyewe akaenda akakodisha mtumbwi, amefanya biashara yake.
Nakubali na wewe. Katika wote tulioona.
Huyu naona.
Hatimaye jopo letu liliweza kukubaliana ili kuweza kupata mjasiriamali ambaye angeweza kuuwakilisha mkoa huu.
Kwa hiyo inaonyesha kuna uaminifu fulani ambao uko pale Kwamba anaaminika ni kijana mzuri ambaye hata wenyewe wanasema tutakukodisha. Angeweza kukodisha akimbilia sehemu nyingine, akakimbilia Mwanza labda badala ya kubaki pale Kagera, lakini amerudi amekaa pale. Kwa hiyo hii inaashiria ni kijana ambaye ana ule upendo wa kazi yake, kwa sababu ni kitu muhimu katika ujasiriamali.
Ni vigezo gani washauri hawa waliweza kuvizingatia katika kufanya uchambuzi wao na kumpata huyo mjasiriamali?
Joram ni kijana ambaye ana akili, alishindwa kuendelea na masomo kwa sababu ya ada. Ni kijana ambaye ana malengo kwa sababu anaishi kwenye ukanda wa ziwa, ameona ziwa ni fursa. Kwa hiyo ni kijana mmoja ambaye anaonekana ana malengo na pia anataka na anaweza tayari kufanya vitu vikubwa, na haogopi si kushirikiana na watu wengine ya kwamba labda wao sasa nina mega ile faida yangu ama sasa tutakuwa kuna ushindani. Hapana, yani mjasiriamali lazima awe mtu tunaita kwa Kiingereza risk taker. Yaani mtu yuko tayari kuwekeza kwenye kitu hata kama hana uhakika na hatima yake na mafanikio yake, lakini ya kwamba sasa nisipojitosa naweza pia nisijue. Yaani afadhali niingie alafu nipambane niweze kufanikiwa kuliko kutokuingia kabisa, kwa sababu ninakuwa na mashaka kwamba kitu kinaweza kisisimame. Kwa hiyo anaonekana ni mtu ambaye yuko tayari kuchukua risk.
Katokea mbali, kafanya vibarua, kafanya nini. Yeye aliona fursa kwa kuishi tu pembezoni mwa ziwa. Alipokuwa anaishi pembezoni mwa ziwa Victoria, akaona afanye nini? Hana cha kufanya, ameshamaliza darasa la 7. Akaona humu kuna samaki katika ile ziwa na watu wanafanya wanapata pesa, ndio. Akatafuta ndoano, akatafuta na hiyo timba. Watu wanaojua ndoano ni nini ndio wataweza kujua kwamba huyu kijana akatokea katika amekuwa mjasiriamali kiasi gani. Katoka kwenye kuvua samaki mmoja mmoja na mpaka sasa hivi anamiliki mtumbwi ambao anaukodi. Ni kwamba alikuwa na sifa ya uaminifu. Alipokuwa anafanya kazi za barua mbalimbali sehemu tofauti tofauti, alionyesha uaminifu, akaanza yeye mwenyewe kuvua samaki mmoja mmoja. Lakini kuna watu ambao alishawahi kufanya nao kazi huko nyuma wana mitumbwi, wakaamua kumkodisha kwa sababu ya uaminifu wake ambao alikuwa nao. Tunahitaji vijana wale waaminifu, jamii inawaona, watu wengi wanawaona. Ili mtu akushike mkono pia inahitaji pia uaminifu wa hali ya juu sana.
Mimi amenifurahisha sana kwa sababu ameajiri vijana wengine na kuwawezesha na anamfundisha mwingine. Kwa hiyo sasa ile yale matakwa ya Airtel Fursa kuwawezesha wenzako pia unaona yanatendeka bila hata kama hajapata msaada wa Airtel Fursa. Sasa na lingine sasa, lakini kilicho kinamuuma, anaona yani pesa anayopata inakwenda kwa kukodisha. Sasa ile kinamuuma, sasa mimi nataka nifanye kazi kwa bidii kusudi ni miliki mtumbwi wangu, naweza kufanya shughuli zangu mwenyewe. Kwa hiyo sasa mtu kama huyu sisi tumefurahi, mimi kwa upande wangu nimefurahia sana, wenzangu nimewaambia huyu lazima apate, na wengine wengi wamekubaliana naye.
Uliotoka kuwasikia ni jopo la washauri kutoka Airtel Fursa, na kama ulivyowasikia utajifunza wewe pamoja na yoyote ambaye anatazama Airtel Fursa, kwani lengo letu sio kukuwezesha tu bali na kukufundisha ili uweze kufundisha mwingine au kujifundisha wewe mwenyewe. Baada ya hapa, tunataka kujua Airtel Fursa itafanya nini kwa kijana Joram kutoka hapa Muleba. Zidi kuwa pamoja nami katika Airtel Fursa msimu wa pili.
Zaidi ya 60% ya idadi ya wananchi wa Tanzania ni vijana. Tunaamini vijana hawa wanazo ndoto ambazo wangependa kuona zikitimia. Tunaamini vijana hawa wanao uwezo wa kuwa wabunifu katika nyanja mbalimbali. Na kama wajasiriamali vijana, kamwe hawapaswi kukata tamaa. Na kama wajasiriamali vijana, kamwe hawapaswi kukata tamaa. Hata pale wanapopata changamoto, wasirudi nyuma, wawe wajasiri kuendelea. Na watakapopata ule msukumo utakaowawezesha kukaribia kutimiza malengo yao, wasisite. Ni vizuri kuikamata fursa hiyo.
Airtel Fursa tunakuwezesha.
Tembelea tovuti ya Airtel Fursa.
Kwa siku ya leo Airtel Fursa imefanikiwa kufika mpaka mkoa wa Kagera katika sehemu inayojulikana kama Muleba, ambako huku tuna kijana anayejulikana kwa jina la Joram. Yeye anajihusisha na uvuaji wa samaki. Hivyo basi ungana pamoja nasi tunapoenda kumuuliza na kumjua Joram kiundani. Karibu.
Naitwa Joram Deus, mzaliwa Bionzi, kijiji Iramba, kata Mazinga, wilaya ya Muleba. Mimi biashara yangu ni uvuvi wa samaki kama sangara. Uvuvi huo nilianza nikiwa na miaka 17.
Joram akiwa ni mtoto pekee wa kiume katika familia yao, hakuweza kusoma mpaka elimu ya sekondari kutokana na ukosefu wa karo ya shule baada ya mzazi wake wa kiume kupoteza maisha. Hivyo aliamua kushikana mkono na baba yake mdogo ambaye alikuwa mvuvi ili aweze kujifunza biashara hiyo.
Nilianza ninafundishwa na babangu mdogo,
Lakini kutokana na changamoto za kimaisha, ikiwa ni pamoja na kupatwa na ugonjwa uliomchukua baba yake mdogo muda mrefu kupona, ikawa ni vigumu kwa baba yake mdogo kuendelea na biashara hiyo, jambo ambalo lilimtenganisha yeye na baba yake mdogo na hivyo kuamua kufanya shughuli nyingine.
ndo baadaye akaja akapata madhara mbalimbali, tukakomea hapo kwanza kiufupi. Tukakaa, ndo nikaanza kupakua dagaa kama mmeshasikia. Nikaendelea na hiyo kazi, na ndo tulipokuwa tumekwama kidogo, ndo nilikuwa naendelea.
Mahangaiko ya kijana Joram hayakuishia hapo. Aliamua kutoa wazo kwa ndugu zake ambao alikuwa akiishi nao hapo kijijini na kuweza kuchanga pesa zilizowezesha kununua baadhi ya vifaa vya uvuvi na kuanza kufanya biashara ya kuvua sangara kwenye ziwa Victoria.
Baada ya babangu kupata ugonjwa, sikulala. Niliamka tena ndo nikawaita ndugu zangu wawili, tukaungana mimi nikawa watatu, tukanunua vifaa vile vilivyokuwa vinapelea pale, ndo tukaendeleza. Ndo na mpaka sasa tunaendelea na huo uvuvi wa samaki. Mtaji huo tulisaidiwa na wazazi. Mimi nilisaidiwa na mama kiasi kidogo, na wengine wakasaidiwa hivyo hivyo, tukaungana hivi, na kilichokuwa kinapelea pale tukaongezea, ndo tukaweza kuunganisha, tukanunua timba, tukanunua ndoano, tukanunua kamba manila hizi ndogo ndogo, alafu tukakodisha na mtumbu na vitu vingine vingine sasa kama kavero, nanga, ndeyela, hivi bombonya vya lita 5 5 hivi na hivi vitenga vidogo vidogo hivi wakatutengenezea. Hapo hivi matenga ya kuweka kama ndoano.
Kutokana na mtaji huo, basi vijana hawa akiwemo Joram waliweza kujikidhi kipesa na hata kuweza kusaidia familia zao kama Joram asemavyo.
Kwa biashara yangu ndogo nilionayo, namsaidia mama na namsaidia mdogo wangu kulipa ada ya shule na vingine nilivyo navyovipata, yani hela ya karo. Wakati wa kuanza shule alikuwa anahitaji hela ya karo, hela ya taaluma, jembe, shoka na vingine vingine vidogo vidogo. Akaanza kusoma na mpaka sasa ndo yuko shuleni, anaendelea na shule kidato cha pili.
Ni biashara inayohitaji moyo mgumu na ushupavu mkubwa. Kijana huyu amekumbana na mengi katika shughuli yake.
Kwa sisi wenyeji wa humu huwa mkienda mbali ndo mnaita doro, mnaenda doro. Kwa hiyo mara ya kwanza tulipoenda ilitokea dhuruba kali kweli, kama upepo. Tulipigwa upepo mkali ambao mimi sitosahau maishani. Huwa wakati mwingine mnakutana na maiti wamefariki, wanaelea. Mkikatiza hivi, wakati mwingine huwa tunapiga kama nanga. Tunapiga nanga, tunasimama yani pale tunafunga mtumbwi ili yule maiti, kwa sababu mkiendelea kusoza mkienda Maiti hiyo huwa anawafuata nyuma mpaka mtakapofikia. Kwa hiyo sisi huwa tukimuona kama pale, huwa mnapiga nanga, mnatulia, na yeye anapita anaendelea na safari yake, kwa sababu huwa anapepesuka akiwa ameelea, huwa anakimbia kweli. Kwa hiyo pale mkiendelea kama kusoza, huwa anawafuata nyuma mpaka mtakapofika. Kwa hiyo na hilo linaweza likatuogopesha kule.
Licha ya kijana huyu kuweza kufanikiwa kwa kiasi fulani, bado changamoto zimekuwa nyingi katika biashara yake.
Changamoto ninayoipata nikiwa mjasiriamali au mfanyabiashara mdogo mdogo wa sangara ni kukodi mtumbwi. Kukodi mtumbwi kwa kweli inatupa shida. Unakuwa mmepata kiasi, mkienda kama kutega mkapata kiasi kidogo, mnachukuapo kidogo, mnafanya kama matumizi nyumbani, alafu kile kingine mnapeleka kwa tajiri kwa minajili yani ya kunanili, ili msinyang'anywe mtumbwi kama mwezi ukifika au kitu kikifika kile mlichoahidiana. Kwa hiyo ndio huwa tunarejesha hivyo. Kusoza huwa kunatupa shida, unakuwa mwili mzima umechoka na unatoka hapa kama kilomita kama 45 au 50, mnasoza tu hadi kule mbali kweli, alafu mkirudi mnakuwa mmechoka mwili mzima. Wakati mwingine huwa tunapambana na upepo mkali kweli, mpaka mnashindwa hata kufanya, mnasema hapa kama kwa mnasali za mwisho, mnaweza mkasema hapa ndo maisha yetu yameishia hapo. Upepo kweli unakuwa mkali, lakini tuna shida kweli, tunaangalia na huko mbeleni tunapokwenda, tukiendelea hivi na kukodi mitumbwi na nini, tajiri naye anataka na wewe unataka umsaidie mzazi nyumbani na mdogo wako, inakuwa ngumu kwa kweli. Muda mwingine anasema kwa nini ukodi mtumbwi peke yake ukiwa na vifaa vingine kama umeshajiandalia wewe ili pale uende kukodi mtumbwi peke yake. Huwa anakataa, kwa nini ukodi mtumbwi peke yake usipeleke na vifaa vingine? Kwa kweli hapo anakuwa anataka tukodi vyote ili gharama iongezeke. Kama sisi tumenunua kama vile vitendea kazi vingine vingine vidogo vidogo, ili pale tukachukue ule mtumbwi tu, huwa anakataa, anasema anataka umchukue vifaa vingine vyote. Kwa kweli gharama inakuwa kubwa.
Huyu ni kijana Joram kutoka Muleba, na kama ulivyomsikia ana ndoto. Amepitia vikwazo vingi, lakini hivyo havikumkatisha tamaa, na ndio ndoto yetu kubwa, hasa tukiwa watu ambao tunataka kuwawezesha vijana. Jinsi ya kujiunga na sisi kutufanya tukufuate ni njia fupi tu. Ukiwa kama kijana una biashara yako, usisite kutuandikia kama ambavyo Joram ameweza kutuandikia. Alafu baada ya hapo tuelezee kuhusiana na biashara yako. Bila kusahau, tungependa zaidi kusikia kuhusiana na changamoto mbalimbali zinazokufanya wewe au zinazokukwamisha wewe kufikia ndoto zako. Baada ya hapo, Airtel Fursa tutakufuata mpaka ulipo na tutakuwezesha. Kabla tujaendelea mbele kuona jinsi ambavyo Airtel Fursa itamshika mkono Joram, hebu tupate mapumziko mafupi. Baada ya hapo tuendelee ndani ya Airtel Fursa.
Zaidi ya 60% ya idadi ya wananchi wa Tanzania ni vijana. Tunaamini vijana hawa wanazo ndoto ambazo wangependa kuona zikitimia. Tunaamini vijana hawa wanao uwezo wa kuwa wabunifu katika nyanja mbalimbali. Na kama wajasiriamali vijana, kamwe hawapaswi kukata tamaa. Na kama wajasiriamali vijana, kamwe hawapaswi kukata tamaa. Hata pale wanapopata changamoto, wasirudi nyuma, wawe wajasiri kuendelea. Na watakapopata ule msukumo utakaowawezesha kukaribia kutimiza malengo yao, wasisite. Ni vizuri kuikamata fursa hiyo.
Tunakuwezesha.
Tembelea tovuti ya Airtel Fursa.
Ni wakati wa kusikiliza jopo la waamuzi wetu kutoka Airtel Fursa, ambao wao ni sehemu ya muhimu sana katika Airtel Fursa, kwani wao ni sehemu ya mjasiriamali kukua hasa katika kufikia ndoto zake.
Baada ya kuona historia nzima ya kijana Joram katika safari yake ya kibiashara, ulikuwa ni wakati mwafaka kwa timu yetu kuweza kukaa kwa pamoja na kuweza kujadili, je, ni zana zipi ambazo kijana huyu angepewa ili kuweza kukuza biashara yake.
Kila unachokiangalia hapo unaona kina umuhimu wake.
Kwa sababu kuna wengine ambao tunasema sasa huyu tumpe hivi, lakini tuhakikishe yale mafunzo yanamuingia vizuri ili aweze kukuza biashara yake. Huyu tayari biashara inaenda na inaenda vizuri. Sema kwa sababu
Anakodisha vitu.
kwa sababu anakodisha vitu vingi, kwa hiyo unakuta zile hela zote ambazo anatengeneza anaishia kumpa mtu mwingine, anabaki na faida ndogo. Sasa fikiria kama hiyo hela ingekuwa yani ana hivyo vitu vyote ni vyake, boti ni yake na vitendea kazi vingine vyake, basi ile faida yote inakuwa yake. Ndio anaamua ipi sasa inarudi kwenye biashara na ipi ni faida ya kwenda kuwekeza kwenye kitu kingine. Naona kila kitu, hata kuna vitu ambavyo vimeorodheshwa hapa, sidhani kama kuna umuhimu wa kuviorodhesha kama vitu tofauti. Maana huwezi kuwa una boti bila kufikiria pia una zinaitwa nini zile?
Kasi.
Ni kasia.
Si zaidi.
The oars. Ama mvuvi kuna boti ambayo haina neti.
Huyu anataka boti ni engine, sio? Lakini of course lazima uwe navyo vile, kama engine ikiharibika,
Eh, maana pengine mafuta yameisha.
Kiharibika.
amika na at least anaweza akajirudisha.
Samanini sana. Hiyo friji na deep freezer anaweka kwenye nini, boti?
Hii akirudi na samaki
Sasa ndio anaweka wapi? Nyumbani kwake?
sehemu.
Sehemu gani?
Sasa labda ni kuangalia na hiyo. Sasa hiyo ndio itabidi ufanye utafiti. Kwa sababu akija na samaki wengi, lazima aweke mahali fulani.
Je, jopo hili la washauri pamoja na mwakilishi wa Airtel Fursa walipata suluhisho lipi la kuboresha biashara ya mjasiriamali huyu?
Mimi nashauri tumpatie na hiyo, alafu lakini pia tumwelekeze sehemu gani ya kuweka. Anaweza kukodisha kijisehemu sasa hivi sana anakodisha, anamletea mwenye boti.
Anakodisha boti.
Sasa aweze kumpa nafasi ya kuweka hiyo friji, hiyo friji.
Huyu you already see kwamba ukimpa boti ana uwezo hata kusema anafungua duka la samaki
Mwenyewe.
Muda ulipowadia, timu nzima ya Airtel Fursa iliweza kusafiri umbali mrefu kwenye nchi kavu na majini mpaka kwenye visiwa vya Mulumo ambapo mjasiriamali wetu alipokuwa akiishi. Ni takriban muda wa masaa 2 majini na hivi sasa tumefika kisiwani Mulumo. Ilikuwa ni wakati mwingine tena kwa mwakilishi wetu wa Airtel kuweza kuwasilisha vitendea kazi ili kuweza kumshika mkono mjasiriamali wetu Joram.
Joram, leo tumefika hapa na timu nzima ya Airtel.
Na ndio,
Ulituma maombi yako kupitia Airtel Fursa, ukatuambia kwamba unajishughulisha na shughuli za uvuvi, lakini kuna changamoto ambazo unazipata.
ndio, ndio,
Na sisi tukakaa chini tukaangalia changamoto ambazo unazo, tukaona ni jinsi gani ambavyo tunaweza kukuwezesha.
ndio,
Ulisema kwamba unahitaji mtumbwi kwa sababu zamani ulikuwa unatumia mitumbwi ya watu wengine kuweza kufanya shughuli zako.
ndio,
Kwa hiyo hivi vitu vyote hapa ambavyo unavyoviona ni kwa ajili yako, na naamini kwamba hivi vitu ni vile ambavyo ulivihitaji.
ndio,
Hakuna mtu ambaye amekupatia au kuna mtu ambaye alikusemea kwamba anahitaji hiki na hiki na hiki, ulisema wewe mwenyewe, si ndio?
ndio, ndio,
Sawa. Sasa tukianza kuangalia, kuna hizi gloves. Ulihitaji hizi gloves, si ndio?
ndio,
Ehe, kwa tumekupatia gloves. Hizi ni kwa ajili yako, kwa shughuli ambazo utakuwa unafanya kama unavyoziona.
ndio,
Sawa, mama, naomba uzishikie. Sio pea moja tu, kuna pea nyingine tena ya gloves. Hizi hapa zote kama mnavyoziona jamani.
ndio,
Mmeona wananchi? Tumeleta gloves pia. Kuna hizi hapa ambazo wazungu wenzetu wanaita reflectors. Tumempatia pia ili akiwa hata kama anafanya shughuli ya uvuvi usiku, mtu akiwa kule mbali anaweza akamuona. Kwa hiyo na vifaa hivi pia tumempatia. Tunataka awe na uvuvi wa kisasa kabisa.
ndio, nashukuru.
Vile vile tunajua kwamba kuna ajali ambazo huwa zinatokea kwenye maji. Life jacket zipo. Kwa hiyo utakapokuwa unaenda kuvua samaki, hakikisha umevaa na mwenzio amevaa.
Sawa. Kwa hiyo tunahitaji uvuvi ambao ni salama.
Ndio.
Baba, tunaomba utushukuru.
Nashukuru.
Sawa sawa. Haya, hii hapa nayo ni kwa ajili ya kuwekea mafuta kwa ajili ya injini yako.
Ndio.
Kwa hiyo nayo tumekupatia, itakuwa inaingia kwenye mtumbwi wako ili uweze kuweka mafuta yako kwa usalama zaidi. Badala ya kuweka kwenye vidumu, sasa hivi tunaweka kwenye chombo maalum cha kuwekea mafuta.
Ndio.
Haya hapa yote tunayoyaona ni makula box yako manne. Sawa. Kwa hiyo utavua samaki wako, ukishavua samaki wako utawachukua, utawaingiza humu ndani.
Ndio.
By the time unakuja unawafikisha huku, wako bado fresh kabisa.
Ndio. Ndio.
Sawa. Kwa hiyo sasa hivi tunataka uvuvi wa kisasa kabisa, hakuna matatizo. Yale mambo ya kwenda ukazima mitumbwi ya watu unabidi walipe na nini yamekwisha. Zaidi ya hapo, hivi ni mwanzo tu. Hivi ni vile vifaa ambavyo unahitaji kwa ajili ya shughuli ya uvuvi.
Ndio.
Sasa hivi ningependa tutoke niende nikakuonyeshe mtumbwi hasa ambao ulikuwa unautaka. Sasa sio kama utatumia tu na zile kasia.
Kasia.
Sasa hivi tumekuwekea na engine.
Ndio.
Kwa hiyo utatoka, utaenda umbali mrefu, utaweza kukaa pale uvue samaki wako, ukimaliza uwahi urudi nyumbani badala ya kutumia kasia.
Sana.
Kwa hiyo sasa ningependa tusogee hapo tuweze uone mtumbwi wako ambao Airtel wameweza kukuwezesha.
Ndio. Ndio.
Ndugu jamaa na marafiki kutoka pande tofauti waliweza kushuhudia tukio hili la furaha kwa kijana Joram.
Joram, kama ulivyoona tumekukabidhi vile vifaa vingine.
Na ndio.
Sasa tuko kwenye huu mtumbwi wako ambao kuna engine pia ambayo ni ya Yamaha ya kisasa kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo napenda nikukabidhi na uwe tayari kuanza shughuli zako za uvuvi ukishirikiana na wanakijiji wengine, uwe pia ni mfano kwa vijana wengine, kwa sababu najua pia utaweza kuleta ajira kwa vijana wengine.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo mimi nakutakia kila laheri na hapa kazi tu, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo basi tuingie kwenye mtumbwi ili tuweze kuona kama huu ndio ule mtumbwi ambao ulikuwa unautaka.
Ndio. Nashukuru sana.
Hongera sana. Hongera sana.
Nashukuru.
Basi tuingie kwenye mtumbwi. Ngoja ingia humo ndani ili tuweze kuona.
Ndio.
Tuangalie, si ndio? Hebu
Hebu nani uweke kabisa chomeke wazi. Nitamzuia sasa.
Sema sasa hii bana.
Hamna.
Tuvae hizi.
Je, Joram na nduguze walikuwa na yapi ya kuongea kutokana na tukio hili?
Nashukuru Airtel Fursa kwa kunipa zawadi kufanikisha uvuvi wangu wa samaki. Kuwa nilipokuwa naenda kutega nilikuwa na kipato, tulipokuwa tunapata kipato kimoja tunampa tajiri, kingine tunagawana. Kwa kuwa mmenipa hii zawadi, hapo nitakuwa napata mimi peke yangu na wenzangu tukishirikiana wote kufanya hiyo kazi. Nashukuru sana Airtel Fursa kwa kunipa hii.
Yaani mimi, yaani mama ya Joram, yaani kwa leo ninajisikia raha sana kwa Airtel Fursa ilivyotuletea furaha hii, yaani najisikia sana, yaani najisikia raha kiasi mpaka nipasuke. Yaani najisikia sana.
Kufikia hapo, mtazamaji wa Airtel Fursa kwa siku hii ya leo, msimu wa pili mwaka 2016, sina la ziada zaidi ya kukushukuru wewe ambaye uliungana pamoja nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, ambapo kwa siku ya leo nikukumbushe tu niko katika mkoa wa Kagera. Huku kote bwana, tumemfuata kijana anayejulikana kwa jina la Joram, wilaya ya Muleba. Kama ambavyo umeona kijana huyu alikuwa ni mhangaikaji, mfanyabiashara ndogo ndogo, lakini alikuwa na changamoto mbalimbali. Mwisho wa siku akaandikia Airtel Fursa bila hiana, tukamfuata mpaka Kagera na tukamwezesha, kwani lengo letu ni moja tu, kusaidia kijana ambaye ni mchapakazi, Kusaidia kijana ambaye ana biashara inayoendelea, lakini kijana huyu ana changamoto mbalimbali zinazomkwaza au kumfanya yeye ashindwe kufikia ndoto zake. Moja kwa moja nitaongea na kijana ambaye anatazama Airtel Fursa muda na wakati kama huu. Nikukumbushe ya kwamba Airtel Fursa ni kwa ajili ya mtu yoyote aliyeko popote, mradi tu uwe ni kijana ambaye unachakarika, kijana ambaye unamaanisha hapa kazi tu ni kwa ajili yako, ili Airtel Fursa iweze kukufikia na kukuwezesha uwe na biashara na vile vile utuelezee kuhusiana na changamoto zako katika biashara yako, bila kusahau kuhusiana na wewe mwenyewe. Baada ya hapo, tumia mawasiliano ambayo unayoona katika televisheni yako, nasi tutakufikia. Mwisho kabisa, nikupe shukrani zangu za dhati. Mwaka 2016 ndo kwanza umeanza, hivyo basi tarajia mengi kupitia Airtel Fursa, kwani kauli mbiu yetu ni moja tu, tunakuwezesha. Naitwa Irene Paul kutoka Kagera. Wakati na muda kama huu, usiku mwema.